Na ni matumaini yangu ya kwamba mwakani Mwenyezi Mungu akituwezesha, watumishi wote wa mkoa wa Dar es Salaam watakuwa na zawadi nzuri, na hasa wale waliovunja rekodi, manake heshima yao lazima tuilinde. Mkuu wa mkoa huwezi kuwa mkuu wa mkoa tu bila kuwa na polisi, bila kuwa na wanajeshi, bila kuwa na madaktari, bila kuwa na wahasibu, manake hawa watu wote wanakufanya unafanya kazi zako vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mungu anatambua kazi zenu, Rais Dr. John Pombe Magufuli anatambua kazi zenu, na ndio maana hata leo ameamua kuingilia kati sakata la kikokotoleo sio kinaitwa kile, kuhakikisha kwamba watumishi hampati matatizo. Na mimi naigaiga nyendo zake, na mimi nikasema wakati mzee anahangaika na makubwa ya kitaifa, acha na mimi nihangaike na haya madogo ya level yangu ya mkoa. Kwa leo ninawapatia polisi kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kutunza na kulinda amani usiku na mchana, mkilinda mageti ya watu, watu wamelala. Ninawapa ng'ombe 20, askari wangu wa kale kifua mbele. Jeshi la Wananchi, kwa uaminifu wenu na kujitolea kwenu, si tu kwamba ni walinzi wa amani, lakini hata huduma za kijamii mnazozitoa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi ninapowaiteni kwenye afya, kwenye barabara, kwenye upandaji wa miti, kwenye usafi, mpo na kukabidhi Chief of Staff ng'ombe 20 kwa niaba ya wanajeshi wa jeshi la Tanzania ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini kwenye sekta ya afya tunao madaktari, tunao manesi wanafanya kazi nzuri. Muhimbili wanafanya kazi nzuri, Ocean Road kazi nzuri, Amana, Temeke pamoja na Mwananyamala. Na ukienda mbali zaidi kuna maeneo mengine wananchi wanapata huduma bila kufika kwenye hizi hospitali zetu za rufaa, na wao wanawakabidhi ng'ombe 20, watakula wao na wagonjwa wote waliolazwa wodini ndani ya hizi hospitali katika siku ya mwaka mpya tarehe 1 2019. Ni matumaini yangu chachu hii ndogo itaongeza morali ya utendaji wenu wa kazi, na ni idara dalili njema naamini ya kwangu na rasi wangu na timu ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwaongezea morali watendaji kazi. Ni maombi yangu tujipange zaidi, tumsurprise Rais Magufuli mwaka 2019 kwa kuongeza uwajibikaji, kwa kuongeza ulipaji wa kodi, kwa kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa namba moja kwa kila kitu, kwa huduma, kwa upendo kwa wananchi, kwa usalama kwa mkoa wetu, lakini zaidi ya yote kwa fursa za kibiashara na ulipaji wa kodi.